Mimi naomba wasifanye jazba, wanisikilize. Nataka kusema baadhi ya mambo alafu na maswali nitakayokuuliza. Kama wataweza kujibu hapa au kama wataweza kujibu baadaye huko waliko au watajijibu wao wenyewe wakiwa faragha, vile itakavyokuwa, lakini ni katika challenge za kielimu, katika challenge za kielimu ambazo zinahitaji majibu ya ukweli juu ya kile ambacho wao wanakiamini, kama vile ambavyo watu wengine wanakaa katika hadhara zao na katika mikusanyiko yao wakatujadili sisi. Kwa mfano jamaa zetu, watu wengine masufi, mahizbi, hukaa katika hadhara zao wakatusema sisi mawahabi hivi hivi, hao masalafi wajifanya wao wanafunguo za peponi, wanafunguo za motoni, wanamuingiza katika pepo wanemtaka na wanamuingiza katika moto wanemtaka. Ukitaka huyo atamtoa, ukitaka huyo atamuingiza. Sio tunavyoambiwa hivyo? Tunazo hizo funguo sisi. Pepo ni ya nani jamani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuambiwa sisi tuna funguo hizo. Wajifanya helelele, maneno mengi wanatuzungumza sisi. Lakini sisi tunaona kwamba mara nyingi tunaona huu ni utani tu, watutania tu. Wao wenyewe wajua kwamba si kweli wanachokisema. Kwa hiyo kuna ile hali ya kuvumiliana, tunavumiliana katika baadhi, lakini pale anapopotosha katika jambo la dini, sisi nasi hatukubali. Tutumia mimbar, durus, sehemu mbalimbali, mihadhara na semina kama hivi, tunayabainisha mambo yao, nao wanavumilia, wanatafakari kwamba sasa hii kweli si haki.